Kampeni za kujipa uongozi. Katibu mkuu wa muungano huo Francis Atwoli amewataka washikadau husika kuangazia mgomo huo ambao uko kwenye mwezi wa pili badala ya kuendeleza tu siasa. Naye katibu mkuu wa muungano wa KMPDU Dr. Ouma Oluga amekashifu serikali kwa kutochukulia kwa uzito migogoro ambayo inazingira sekta ya afya nchini huku Wakenya wakiendelea kupoteza maisha yao.
Are not those people who are doing politics. The government is not Uhuru and Ruto. We have civil servants. Civil servants should be able to engage the nurses union and reach amicable solution on this. That is the work of the civil servants. We have permanent principal secretaries, we have cabinet secretaries who are still in the office. They should be able to address that as a matter of urgency.
For 3 weeks now, I'm informed that there has been absolutely no meeting, and that is not right. That is not right when it's day 48. Kenyans are really suffering. Even the doctors are unable to cope with what is going on out there. I think it's time to have an end to this strike. It's time that the two parties agree. It's the same government that promised the nurses CBA. I think they had a return to work formula. Let them follow those things and make sure that the health sector is brought to some normalcy.
Wafanyabiashara katika kituo kimoja cha jua kali mjini Kisii waliamkia hasara ya thamani ya mamilioni ya pesa baada ya moto kuteketeza mali. Kulingana na wafanyabiashara hao, mwendo wa saa 9 leo asubuhi waliamkia moto mkubwa ambao ulisambaa mara moja na kuteketeza maduka.